Wengine wanaposonga, hata wewe ukasonge vile wanavyosonga, usibaki nyuma. Na kuombea mwezi huu, mwezi ambao ni mzito, mwezi ambao una mawazo, mwezi ambao una gharama, mwezi ambao una masafari. Yesu akusaidie katika safari zako, katika maneno yako, katika mipangilio. Kuna mtu alipanga mipango kuanzia Januari mpaka wakati kama huu, anataka aende sasa nyumbani akafanye mipango zake vile alivyokuwa amepanga. Nami nakataa maroho za kila aina za kukereka mbele ya njia zako, za kusimama kinyume, za kutawala maisha, za kutawala mipango katika jina la Yesu. Inajua kuna Herode ambaye amesimama wakati huu, wakati ambao ni mzuri, wakati wa kusherekea. Herode anafadhaika, Herode ameingiwa na hofu. Neno la Bwana linatuambia katika kitabu cha Mathayo 1 kuanzia 2 kuanzia kitabu cha Mathayo 2 kuanzia mstari wa 3 inasema Herode akaingiwa na hofu pamoja na wale waliokuwa naye wakaingiwa na hofu. Kuna watu watababaika wakati utafika kwa mji. Kuna watu watateseka wakati utafika kwa mji. Kuna wale watatafuta habari kwako ili waweze kukumaliza, ili waweze kukufunga, ili waweze kuharibu kazi yako. Wakati mwingi kama huu, watu wengi wanapoenda manyumbani, wakirudi Nairobi mijini, wanapata kazi zao zimechukuliwa na watu wengine, wanapata maisha yao imeweza kuharibika. Mwezi kama huu ni mwezi wa umwagikaji wa damu, tunaupinga kwa jina la Yesu, ambao maajali zinainuka, ambao mapepo zinainuka, tunazizuia kwa jina la Yesu. Mwezi ambao una maagano mabaya, mwezi ambao shetani ametawala, mwezi ambao unainuka na mafungo, vifungo kwenye kazi zao katika jina la Yesu Kristo. Neno la Baba likaniambia kila mtu akaandikwe mjini kwao, kila mtu akaandikwe mjini kwao. Kuna yule ana watoto mahali hapa anataka apeleke kwenye mji wa kwao ili waende kujuana. Kuna yule amekaa kuanzia Januari hata hajakutana na wazazi, anaenda kukutana nao. Kuna wale ambao wanatamani waende waone mali zao jinsi wamefikisha baada ya mwaka. Na kemea roho ya ibilisi inaweza kuinuka. Mpendwa, ni wakati ambao si wakati tu wa kusherekea na kufurahi, ni wakati wa kufurahia Baba akaweze kukutawala, akatawala njia zetu, maana kuna umwagikaji, kwa maana kuna uharibifu. Kuna wengine watainukiana ili wakosane kwa manyumba, ni kwa sababu ya mambo haya. Kuna wengine watainukiana ni kwa sababu tu ya Krismasi. Leo Bwana wacha kutetee. Ni heri kuwa na uzima, ni heri kuwa na uzima. Naambia Baba kutetee, naambia Baba kutetee. Mahali ulipo Baba kutetee, asimame na wewe. Kuna wale wamesukumiwa roho za kuishi hospitalini, wanasherekea kwa hospitali. Inapofika mwezi kama huu, magonjwa inaanza kuwainukia. Nafunga milango za magonjwa isione mji wa kwenyu. Nafunga mlango wa magonjwa isione mji wa kwenyu. Wai Baba kutetee mahali ulipo mpendwa, Baba kutetee. Najua umetengwa, najua umedharaulika, najua umewachwa, lakini siku ya leo Baba kukumbuke. Kila mtu mjini kwao, majina yakaandikwe, majina yakaandikwe, majina yakaandikwe, majina yakaandikwe. Herode asifadhaike kwa ajili ya kazi yako. Herode asiinuke kwa ajili ya mapato yako. Herode asiinuke kwa ajili ya njia zako. Oh mpendwa, usonge na Baba mahali unakanyaga hatua zako zote, Baba kanyage nawe maisha yako yote, Baba kanyage nawe popote unakokwenda. Mungu akufanikishe, Mungu akufanikishe, Mungu akufanikishe, Mungu akufanikishe. Kazi ya mikono yako ilindwe na Baba, ilindwe na Baba, ilindwe na Baba, ilindwe na Baba. Roho wa Bwana.
Mungu akupe nguvu ya kumaliza mwezi huu. Mwezi huu kuna wale wamewekwa wamalize na machozi. Mwezi huu kuna wale wameandaliwa wamalize na shida. Mwezi huu kuna wale wameandaliwa wamalize na magonjwa. Mwezi huu kuna wale wameandaliwa wamalize na visirani. Mwaka ukianza visirani, mwaka ukikamilika visirani. Na kuombea mwezi huu, na kuombea mwezi huu usiwe mwezi wa gharama, usiwe mwezi wa makarama. Mpendwa, usiwe mwezi wa makarama. Mpendwa, usiwe mwezi wa machozi. Waliokuandalia kikombe cha machozi, Baba kuondolee sasa, Baba kuwezeshe sasa, Baba kutetee sasa. Kikombe cha mabaya kikaweze kufutika. Watakayesikia klipu hii, wacha wakakombolewe, wacha wakakombolewe. Halo mpendwa, kombolewa na Bwana, kombolewa na Bwana. Neema ya Jehova itangulia kwa maisha. Neema ya Jehova inue baraka zako. Neema ya Jehova itetee maisha yako. Wale ambao wanaenda kujenga, Baba wakafaulu, Baba wakafaulu, Baba wakafaulu, Baba wakafaulu. Kuna wale wameweka pesa ili mwezi huu wakajenge. Kuna wale wamejipanga wanaenda kuanzisha miradi zao mwezi huu. Nakataa shetani wa vipingamizi, nakataa anga ya vipingamizi, nakataa anga ya vifungo. Yesu leo akutane na haja yako. Baba akutane na haja yako. Jehova akutane na haja yako. Mahali unakokwenda njia zifunguke. Mahali unakokwenda mawimbi yakatawanyike. Hofu iondoke, hofu iondoke. Herode asiinuke kwako, Herode asikutazame, Herode wa kuharibu kazi, Herode wa ajali, Herode ambaye anatafuta mtoto kuua, asimalize maisha yako. Inua hiyo muchi, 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 inua hiyo muchi. Neno la Yeremia inasema ya kwamba Mungu atakurejeshea uhai wako tena. Mungu atakurejeshea uzima wako tena. Mungu atakurejeshea afya yako ya mwili iliyonyang'anywa na adui. Walikuweka kwa vitanda usiku na mchana, walikusukuma kwa tabu usiku na mchana, walitaka ufe usiku na mchana, walitaka uhangaike. Mungu atakurudishia kila ambacho alipanga ni juu ya maisha yako. Mungu atakurudishia kila alipanga juu ya baraka zako, hatakuacha kamwe. Kila ambacho alipanga hatawacha kipotee. Kila ambacho alipanga hatawacha kiangamie. Alipanga utazaa, lazima utazaa. Alipanga utafanikiwa, lazima utafanikiwa. Siku imefika mpendwa, lazima utajenga. Siku imefika mpendwa, lazima utapata kazi. Wewe ndio taa kwa hii mji, lazima utaikomboa. Hata kama watakusukuma, kuna siku watabadilika, wajue wewe ndio Yeremia wa siku ya leo. Ni wewe Baba ananena kwako, ubadilishe ile anga. Ni wewe Baba ananena kwako, ubadilishe hiyo mji. Wenda wazazi walishindwa, lakini wewe utashindwa. Wenda wazazi walilemewa, lakini wewe utalemewa. Kwa imani utainuka, kwa imani utajenga, kwa imani utasimamisha, kwa imani watoto wako wataweza kusoma. Wewe ndio baraka, inua mji huo. Wewe ndio baraka, inua hilo boma. Wanayekutangazia mabaya kwa maisha, wacha waone Mungu. Wanayekutangazia ishara ya kukufisha, wacha waone Mungu akitenda mema. Walikuvalia mabaya, wanasema kwako usiku na mchana. Mimi ninakutia moyo, usikufe moyo. Haujaanzia hapa, Ulianzia kitambo, ilianza kitambo. Kwako utashinda, kwako utashinda, kwako utashinda. Vifungo vitaenda, giza kitaenda, laana zitaenda. Yesu atakutetea, aliyekuita atakufanyia. Afya itarudishwa, afya itarudishwa, afya ya ndoa, afya ya nyumba yako itarudishwa na Bwana aliyenena mema kwa maisha yako. Ukitoka kwa tumbo alikujua, naye atakutetea. Naomba akutetee, nafasi yako tena ikaweze kurejeshwa, nafasi ya ndoa yako ikaweze kurejeshwa, nafasi ya mji wako ikaweze kurejeshwa. Na itangazia amani, na itangazia amani kwa yule aliyekutangazia. Utaweza kushindwa, kwako utashindwa. Kwa Yesu kuna baraka. Watakutangazia gurupu ya kukumaliza, watakusukumia watu wakumalize, lakini Jehova atakumaliza, Jehova atakumaliza. Huyu ni Baba, huyu ni Baba, anaangalia, anakuona mahali walikokuweka, mahali walikotemelea. Yesu atakuchomoa, akuinue.